Mechi.
Watazamaji wa Ebeneza TV, hapa tuko Mgagao Kilimanjaro, ambapo mbele ya kamera hapa ni baadhi ya mashabiki ambao watapata nafasi ya kuzungumza mawili matatu kwa ile mbunge ambayo amepechezwa dakika 90, ambapo hapa mbele ya kamera tuko na Bonge Mwepesi ambapo ataweza kuzungumza yale ambayo yametokea hapa.
Sabu moja imemaliza mechi. Pole bana. Sabu moja. Sabu moja imemaliza mpira.
Hebu tuanze kuzungumza na wewe. Bwana, mambo vipi?
Huyo fundi huyo Saduni ameona tobo lilipo akaamua kunyunyiza umo umo.
Bwana, mambo vipi? Bwana, mambo vipi?
Jeff Bola kitambara bora.
Bwana, mambo vipi?
Poa vipi?
Hapo uko mbele ya kamera ya Ebeneza TV ambapo sasa tunataka tuijue kwamba furaha yako inaanzia wapi na inaishia wapi. Kwanza jitambulishe kwa majina yako.
Naitwa Bonge Mwepesi ama Katembo Kadogo Azam Lialia. Iko furaha kubwa kuona Gift Kitambala Bora akiwa ametupia nyavu baada ya sabu kufanyika.
Okay.
Kocha aliona kwamba mchezaji mmoja kule pembeni ametepeta, Zidane akamweka Saduni kaenda kumaliza game. Assist mbili, game imeisha.
Nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wako wale wa kule Instagram, YouTube, lakini pia wale ambao ni washabiki wenzako wa timu hiyo ambao unaishabikia wewe ya Azam?
Waendelee kupata vitu vizuri, mambo bado yanakuja. Tuna imani na Ibenge, lakini tunaomba Ibenge asijakaa kama Mourinho aliyochangamka.
Huwa mara nyingi wanasema hakuna mshabiki wa Azam, ni wale wale wa Yanga ambao wamekimbia, wametoroka kambi. Hii ikoje?
Mimi ndo Azam lialia na miaka 6 mpaka sasa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Okay, huyu ni mmoja wa mashabiki wa timu gani atazungumza. Bwana, mambo vipi? Bwana, mambo vipi? Uko mbele ya kamera ya Ebeneza TV ambapo sasa tuko hapa na tunaona kuna vibe la kutosha. Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Dickson
Dickson, tuanzie hapo hapo. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Hebu tuambie una nini la kusema leo kile ambacho kilifanyika pale uwanjani?
Mimi nasema nawapongeza Azam kwa sababu zao walizozifanya.
Okay. Okay.
Ndio maana Simba alikuwa anategemea, alicheza mpira mzuri sikatai, lakini alikosea kidogo, mwenzake akaja akamuotea kwa sababu alizozifanya.
Huwa mara nyingi mashabiki wa Yanga mnafurahia kipigo cha Simba kipigwa na timu yoyote ile. Hii inakuwaje?
Ni mtani mwenzetu, lazima akipigwa lazima tufurahi mzee.
Lakini kumbuke
Waambie Matola kesho akazungusha ukwaju mtaani, akabebe mabegi mgongoni.
hayo ni maneno ya Bonge Mwepesi. Ngoja nimalize na Dickson. Bwana Dickson, nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Yanga wenzako, lakini pia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba ninachoeleza wao waendelee tu kupambania timu yao, kama unawezekano kutafuta kocha mwingine, maana kocha waliokuwa naye sidhani kuwa ni kocha sawa. Na mashabiki wa Yanga ninachowaambia tuendelee kupokea furaha na tunangojea kuipata furaha baadaye, maana naiamini timu yangu.
Shabani, vipi unataka kuzungumza? Okay.
Ndio.
Bado tuko mtaa kwa mtaa hapa Mgagao Kilimanjaro, ambapo sasa tutazungumza na baadhi ya wadau na watazamaji wetu ambao mnatufuatilia kupitia Ebeneza TV. Kumbuka mbunge imeshaisha na hapa tuko nje ya banda la maarufu Shabani, na hapa kuna watu wana raha, wengine wana simanzi, na tutapata nafasi ya kuzungumza mmoja kwa mwingine. Kama wana changamoto, wana maoni gani, basi tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Haya, huyu ni mwana Mgagao ambapo atakuwa na haya kuzungumza. Bwana, mambo vipi? Uko mbele ya kamera ya Ebeneza TV ambapo sasa leo tumeona mbunge imechezwa dakika 90. Tuambie una maoni gani? Kwanza unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Mavo aka Shule.
Hebu tuambie, tuanzie hapo hapo. Umeridhishwa na matokeo?
Kaka, mimi na maumivu siwezi kuzungumzia bana.
Tunataka huyo ni mshabiki anaikataa kamera leo kwa namna hiyo, anakataa kuzungumza na sisi, lakini mpira ni dakika 90 bwana. Hebu tuzungumze kidogo. Ukishabikia mpira haukujua haya matokeo? Tuambie tu. Tuambie haukujua haya matokeo?
Wacha.
Tuambie haukujua haya matokeo. Mpira dakika 90 kuna kufunga na kufungwa. Bwana, mashabiki kweli wana hasira kweli kweli. Hawataki kuzungumza kabisa. Ni maumivu makali kwa kweli, ni maumivu makali, na wanaonyesha hisia zao, na kuwekeza moyo wako kwenye mpira, haya mambo lazima utarajie kukutana nayo kwenye maisha haya ya mpira. Mpira dakika 90 unakufunga, unakudraw, lakini pia kuna kufungwa. Na hapa ameshindwa kabisa kuzungumza, ameshindwa kuzungumza na mimi, anasema ana maumivu makali. Leo kwako, kesho kwa jirani. Mashabiki wa timu ya Yanga na Azam leo wana furaha kweli kweli. Leo naenda kuishi nyumba moja leo. Sasa mwenzangu hapa anawaza kwamba leo anatamani kwamba angalau Dunia ingepasuka watazamaji wangu, ili aweze kuingia. Bwana, naomba tuzungumze kidogo hapa.
Ina noma kaka.
Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Alfonsi.
Alfonsi, mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Una kufunga, kufungwa, kuna kudraw.
Sawa sawa.
Hilo nalizungumziaje kwanza tukianzia hapo bwana Alfonsi?
Fresh, mimi hapa matokeo nafurahia maana nikiwa shabiki wa Yanga.
Okay.
Nafurahia fresh. Game.
Mbona leo mashabiki wa Yanga mmemuunga mkono Azam alafu mnafurahia kipigo ambacho amepigwa bwana Simba?
Na wakati tumetoa draw na Mbeya City walifurahi brother. Kwa hiyo fresh. Zamu kwa zamu.
Kwa zamu kwa zamu.
Zamu kwa zamu.
Watazamaji wetu, hii ni zamu kwa zamu, na unampa nini, unampa salamu gani kocha wa timu ya Yanga?
Kocha wa timu Yanga yuko fresh. Sisi tukikutana nao tunaruka nao. Azam tukikutana nao tunaruka nao.
Vipi kuhusiana na unawaambia nini bwana watu wa Simba?
Wa Simba sisi tunawapa pole. Tunawapa pole tu. Refa hajabeba.
Huyo ni Bonge Mwepesi, analeta
Njoo nywe soda yako bwana, njoo nywe soda.
dhihaka za kimchezo hapo, anampigia mtu simu kumletea dhihaka za kimchezo. Hizi watazamaji wangu zinaitwa dhihaka za kimchezo. Anapigiwa mtu simu hapo ku confirm kile ambacho kimetokea. Watazamaji wa Ebeneza TV, hapa tuko kwenye banda la mpira ambapo mioyo imekuwa imegawanyika maeneo mawili, na hapa tuko mbele ya kamera, hapa kuna Princess Ngoka, kijana ambaye mshabiki kweli kweli, na ataweza kuzungumza machache hapa. Maumivu ya wanasimba leo. Leo wanasimba ndugu zangu ni kama zaidi ya msiba, na ameshindwa kuzungumza kabisa, na sisi hatuna budi kumwacha mtu ambaye ana majozi, na huwa tunampa nafasi mtu ambaye anapenda kuzungumza. Kama hawezi basi okay, njoo tuzungumze kidogo hapa basi.
Mimi ni Azam.
Asante watazamaji wa Ebeneza TV, tumepita kule ambako tumepita, na leo tuko na mmoja wa mashabiki wa Azam. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Tenga.
Asante. Mbona watu wengi wa Azam na mashabiki wengine wa Yanga mmefurahia kipigo cha Simba leo? Nini siri sasa?
Mimi kwa ujumla nimefurahia kipigo cha Simba kwa sababu mimi ni mpenzi wa Azam.
Okay.
Mimi ndio mshabiki wa Azam kindakindaki.
Huoni kama unajipalia makaa siku ambapo mtakutana na huyu bwana akiwa na hasira hatawabakisha?
Potelea mbali, lakini kwa sababu mimi ni mpenzi na lolote litakalokuwa, lakini mimi ni mpenzi wa Azam.
Unafikiri kama Simba kwamba hawakuwa wamejipanga?
Walijipanga, lakini kwa sababu ya uchezaji wetu imara, basi tumeweza kutoka kidedea.
Kwa niaba ya wanamgagao unaweza kuwaambia nini?
Yes, wanamgagaa wote kwa kweli tufurahie, tushangilie kwa ushindi wa Azam, hata kama wengine ni mashabiki wa Simba na Yanga, lakini kwa kweli kwa ushabiki kwa habari ya Azam tunatakiwa kwa kweli kushangilia sana.
Lakini kumbuke wanasema kwamba msiba usikie kwa jirani. Huoni kama mnasherehekea msiba wa jirani?
Ndiyo, inawezekana tukasherehekea pale inapowezekana, lakini kwa kitendo cha Azam kushinda kwa kweli tunafurahia.
Asante sana.
Asante sana.
Mbele ya kamera hapo ni kijana mshabiki wa Simba ambapo sasa leo anapewa pole hapa na atatuambia kile ambacho kimetokea hapa. Bwana, mambo vipi? Njoo kwenye taa hapa ili tuweze kuona vizuri.
Safi.
Asilimia kubwa mashabiki wa Simba leo wameikataa kamera kabisa, hawaitaki kabisa. Hebu tuanzie hapa hapo. Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fred almaarufu kama Onana.
Fredi, naona kama mna ushabiki ambao hamjui kama matokeo ni aina tatu. Kuna kufunga, kuna kufunga, kuna kudraw. Hamkujua kuna matokeo kama hayo?
Sisi tunaelewa, baadhi yao ndio hawaelewi, ndio maana unakuta wanacheka mambo kama haya, lakini sisi tunaelewa ni matokeo ya mpira. Timu imecheza vizuri, alionyesha ubora wake, amepata matokeo, kwa hiyo ndio ilivyo.
Mbona unaongea kinyonge sana kama vile okay.
Yaani guys, nimefungwa.
Lakini kuna kesho tena.
Ndio hivyo. Ukikosa leo, kesho utapata inshallah, pambana.
Nini ambacho unaweza kuambia wana washabiki wenzako wa timu ya Simba?
Usivunjike moyo, kuna nafasi bado ya kupambania timu iko vizuri. Kwa hiyo bado tuna matumaini na timu yetu itafanya vizuri inshallah.
Lakini kwa siku ya leo naona kama hamko sawa kabisa.
Hatuwezi kuwa sawa wakati tumepata matokeo mabaya.
Okay. Wengi wanasema ndio mwisho wa kocha wenu, mnaenda kumtimua. Hii ikoje?
Kocha aliyeko sio kocha mkuu, ni msaidizi, ni wa muda. Tunasubiria kocha mkuu atambulishwe.
Okay.
Kwa hiyo bado ni amejitahidi, timu imecheza kwa kiwango kikubwa, ila ni ubunifu tu ambao wamekosa wachezaji uwanjani, ndio maana wameshindwa kupata pointi tatu au hata hiyo moja yenyewe.
Ukapata nafasi ya kukutana na kikosi, unaweza kuambia nini?
Ndio hivyo, hatuna tuna subira, maana viongozi wenyewe wanaona, wanajua sasa ni wapi kurekebisha. Kwa hiyo naamini kwamba watafanyia kazi makosa, watacheza vizuri mechi zinazofuata.
Timu ya Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi na ni timu kubwa. Hebu tuambie sasa, hii mechi ilikuwa ya muhimu sana kwenu?
Kila mechi ni ya muhimu kwenye ligi kuu.
Kila mechi ni ya muhimu sana, hamna mechi ambayo sio ya muhimu. Mechi ilikuwa ni ya muhimu sana, na ndio maana watu walikuwa serious. Kwanza isitoshe hiyo ni dabi, kwa hiyo mechi ilikuwa ni ya muhimu. Kwa hiyo kwenye kupoteza unakuwa umepoteza kweli pointi tatu za muhimu sana.
Mwisho kabisa, vipi maumivu ya kufungwa na Yanga na maumivu ya kufungwa na Azam ni yapi makubwa sana?
Kufungwa ni kufungwa, lakini inapoitwa dabi, ile dabi inayotambulisha miamba wakubwa wawili, ukipoteza yaga inauma zaidi kuliko kufungwa na timu nyingine. Bora ufungwe na timu nyingine, lakini sio ile hasimu wako. Kwa hiyo maumivu Yanga yanauma sana.
Asante sana.